Asifiwe mtazamaji, na nina furaha siku ya leo kwa sababu ni nafasi nyingine ambayo Mungu ametujalia ili tukaweze kupata kujifunza katika mfunzo ambalo tumekuwa nalo kwenye episode ambayo iliweza kupita. Nakumbuka tulipokuwa tukiangazia kuhusu hali ya wafu kama jinsi Biblia inavyofundisha, na tukaona ya kwamba shetani ana madanganyifu fulani kwa sababu tuliona katika kitabu cha Yohana 8:44 ya kwamba yeye ndiye baba wa uongo. Hivyo basi Mungu alivyopata kuumba mwanadamu akaweza kumpa masharti fulani, na alipoyaacha masharti pale, tunaona shetani akaja na kuweza kuweka dosari yale Mwenyezi Mungu alikuwa amekwisha kuwapa wazazi wetu wa kwanza. Hivyo tukaona wakaweza kuanguka kwenye jaribu la kuasi, na Mwenyezi Mungu akawapa ghadhabu, na ghadhabu ya kwanza ilikuwa wakawa subjected to death, na hivyo kufa kukaingia katika ulimwengu, na tunaona ya kwamba kifo kiliweza kupatikana. Kwanza kabisa kifo cha mnyama kikaweza kupatikana, kisha cha pili kikaweza kupatikana ni kile cha mtoto wa Adam na Hawa, yule Abel alipopata kuuliwa na ndugu yake Kaini. So siku ya leo tutaweza kuangalia mwanadamu amepata kuumbwa kwa jinsia gani na Mwenyezi Mungu. What are the components ambazo mwanadamu ameweza kuumbwa nazo? Na tukiisha kupata jibu lile, tutajua ya kwamba ni nini kinachotendeka pindi mwanadamu anapokufa. Je, mwanadamu ataishi baada ya kifo ama atapaa mbinguni baada ya kifo ama atabaki kwenye ardhi ama inatukia jambo gani? Kwa hivyo na ninakukaribisha na natumai Roho wa Bwana ataweza kuniongoza ninapomulika maandiko na kuweza kutoa ushahidi Mwenyezi Mungu ambao ametoa katika maandiko ili tupate kujifunza na tuweze kukemea mafunzo mapotovu ambayo yanapromotiwa na yule mwovu Ibilisi. So ninakukaribisha na amani ya Bwana na mibaraka iwe pamoja nawe unapopata kusikiza. So ninapoanza tutaanza na kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7, na Biblia Takatifu inasema hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasoma: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa Kiingereza inasema hivi: And the Lord God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Kwa hivyo tunaona katika ustadi wa Mwenyezi Mungu anapopata kumuumba mwanadamu anamuumba kwa mavumbi. Mwenyezi Mungu alichukua mavumbi akaweza kuyaweka kwenye muundo safi, akaweza kuweka pua mahali pake, akaweza kuweka macho mahali pake, akaweza kuweka mikono mahali pake, kutumia mavumbi. Ina maana aliweza kuyafinyafinya na kuweza kutengeneza mwanadamu aliyekamilika. Baada ya kutengeneza mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba akapulizia puani pumzi ya uhai, na Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Kwa kimombo inasema ya kwamba and man became a living soul. Kwa hivyo component ya mwanadamu ambayo Mungu aliweza kumuumba pale tangia pale Edeni, tunaona alimpulizia pumzi ya uhai, na mbeleni alikuwa ametengeneza mavumbi na mwanadamu akawa nafsi hai. Sasa ni tukio gani linapotukia katika mwanadamu aliyekufa? Ungana nami tunapoelekea katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ni samahani, tutaanza na kitabu cha Zaburi, Zaburi 104, Zaburi 104 mstari wake wa 29, na Biblia inasema hivi, inasema Zaburi 104 mstari wake wa 29, Biblia inasema hivi inasema wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi. So jambo la kwanza, mtunga Zaburi anasema ya kwamba pindi Mwenyezi Mungu anapoondoa pumzi ya uhai, mwanadamu anapata kufa na kuyarudia mavumbi.
Oh, Biblia iko wazi kusema ya kwamba hakuna mahali pengine pa kipekee ambapo mwanadamu anapata kuenda, maana pumzi ya uhai inapoondoka kwenye mapua ya mwanadamu, anayarudia mavumbi mahali ambapo Mwenyezi Mungu alitoa mavumbi alipokuwa akimuumba mwanadamu. Hebu sikiza hili fungu, na hili fungu kwa mara nyingi ndilo watu wamekosa kulielewa kwa njia ya ufasaha, na nitaweza kukuonyesha kwa jinsi gani. So Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri 12:7, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. So Mhubiri anasema hivi, wakati mtu anapopata kuaga, mavumbi yanarudi katika mavumbi yalipotoka, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Sasa ninataka tuulize Biblia, kwani ni nini hii roho ambayo inamrudia Mungu? Kwa sababu wengi tumedhani ya kwamba kuna kitu spesheli ambacho kiko within mwili wa binadamu ambacho mtu anapopata kulala mavumbini kinamtoka na lina umbo ni kama linang'aa, mng'ao ambao ni mweupe, kitu kama malaika, ambapo sasa kinapaa kwenda mbinguni. Wacha sasa tuhoji Biblia tujue haswa ni nini hii ambayo inamrudia Mungu. Kitabu ni cha kitabu cha Ayubu, au kwa Kiswahili unaweza sema Yobu, Yobu 27 mstari wake wa 3. Inasema hivi Biblia. Ayubu anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu. Sasa sababu ya kuwa Ayubu ako hai ndiyo hii, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Oh, kumbuka tulisoma katika Mwanzo 2:7 na tukaona ya kwamba ndiyo posa mwanadamu aweze kuwa ni nafsi hai. Mungu alipulizia pumzi ya uhai kwenye mapua ya mwanadamu, hivyo mwanadamu akawa nafsi hai. Naye Ayubu anasema hivi, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Oh, ndiposa mwanadamu awe nafsi hai, lazima pumzi ya Mungu aliyeitoa katika 2:7 kitabu cha Mwanzo iwe katika mapua yake. Na ndiyo hapa tunathibitishiwa ya kwamba roho ya Mungu kumaanisha pumzi ya uhai. Sasa ndio nikasema hivi, watu wamekuwa wakimisquote kitabu hiki ni cha Mhubiri 12, wakati Mhubiri anasema ya kwamba na roho kumrudia yeye aliyeitoa. Wakimaanisha ya kwamba kuna jambo spesheli ambayo inafanyika pale pindi mtu anapoaga na hiyo roho inarudi kwa Mwenyezi Mungu, yani katika makao ya kibingu. La hasha, ni ile pumzi ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kupuliza kwenye pumzi, kwenye mapua ya mwanadamu. Na inapaswa tuweze kuelewa na tuweze kufanya contextual reading ama usomi ambao ni wa kindani sana. Kwa sababu Mhubiri, unaposoma Mhubiri 7 20 na 7 inasema, tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona haya kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Unaposoma andiko moja hapa, kwa mfano tunaposoma Mhubiri 12:7 na tukose kutafuta fungu lingine ambalo litakalopata kutuelewesha, tutakuwa tumepotea na kuweza kuelewa visivyo. Kwa sababu gani niseme hivi? Ndiposa Mhubiri anatuambia wakati analinganisha hili na hili, ndiposa anapata kuitafuta nini? Jumla. Kwa hivyo wapendwa, tutaweza kuipata jumla wakati tutakapopata kusoma fungu hili na hili. Tunapoyashikanisha tunapata jumla. Kwa hivyo siku ya leo ningependa niseme ya kwamba hakuna jambo spesheli ambalo linatukia wakati mwanadamu anapata kuaga, yaani pumzi inamrudia Mwenyezi Mungu.
Ile oxygen ambayo mwanadamu ana breathe ndio inayorudi kwa aliyeitoa. Na utashangaa nikisema ya kwamba hakuna jambo spesheli ambalo linamtukia mwanadamu na halimtukii mnyama. Unaposoma Mhubiri hiyo 3 mstari wa 19 inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, naam, wote wanayo pumzi moja. Kwa hivyo hiyo pumzi ambayo Mwenyezi Mungu aliweka kwa mwanadamu ndiyo ile ile tu ambayo mnyama anapata kuifanya nini? Kuipumua. Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Hakuna jambo spesheli ambalo mwanadamu amempitia mnyama. Ni jambo la kipekee tu ambapo Mwenyezi Mungu alichukua siku ya sita, akachukua nafasi ya kipekee kuyashika mavumbi kwa kiganja chake na kuyatengeneza kwa muundo ulivyompendeza, kisha hatimaye akapuliza pumzi ya uhai. Lakini ile ile pumzi ambayo mnyama anapumua ndiyo ile ile pumzi ambayo mwanadamu pia anaipumua. Biblia inaendelea kusema, kwa maana yote ni ubatili, wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo pakipekee ambapo mwanadamu anapokufa anaenda, ila pumzi inamrudia Mwenyezi Mungu aliyeitoa, na mwili au mavumbi yanarudi mahali ambapo yalitoka. Kwa hivyo tutakaporudi katika sehemu nyingine ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu, tutaweza kujua, je, mwanadamu aliyekufa anafahamu nini ama anao uwezo? Kwa sababu tumesikia visa vingi vya watu wakisema ya kwamba oh, nimetokewa na ndugu yangu usiku nilipokuwa nimelala nilitokewa na mtoto wangu, usiku nilipokuwa nimelala nyanya yangu alinitokea, na mambo mengi ambayo wanadamu wanazidi kusema ambayo yanawatukia. Tutaweza kuona ni pengine ni kwa nini yaweze kuyatukia, na tutaweza kuona kana kwamba wale waliokufa wana uwezo wa kujua ni nini ambacho kinaendelea katika uso wa dunia. Kwa hivyo wapendwa, nawakaribisha na nina shukrani za kipekee kwa wale ambao tunazidi kusubscribe na kushare na kulike. Na pia ninahitaji kama kuna mtu ana swali aweze kuliuliza katika comment section. Mwenyezi Mungu awajalie na awape baraka za kipekee. Nashukuru.
Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo.